Siasa.
Ngenga za siasa.
Karibu sana, hizi ni Ngenga za Siasa. Mimi ni Samson Charles. Wapiga ngenga za siasa kule upinzani wamekuwa wakilalamikia sana vijana wa CCM ya kwamba wamekuwa wakisifia sana na kusifia kumezidi. Mtu akipiga chafya tunamshukuru kiongozi, ikienda huku kwanza kiongozi. Na wapiga ngenga hawa wapinzani wanasema ya kwamba nyinyi kama mnasifia kiongozi, nyinyi mmefanya kazi gani? Sasa wenye hoja zao za msingi wapo hapa ndani ya studio. Kunako Chadema, karibu sana. Majina.
Asante sana. Mimi naitwa Elia Evarist Gregory Mahwa, ni mbunge wa wananchi wa jimbo la Kigoma Kusini na ni mjumbe wa mkutano mkuu wilaya ya Temeke.
Asante sana. Kunako CCM, karibu sana.
Yeah, mimi naitwa Dr. Kevin Nyamori, ni mkurugenzi wa Tanzania Diaspora Foundation. Pia ni mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo ya kisiasa, kiuchumi na kiafya na mwana CCM.
Na mwana CCM. Asante sana.
Kada.
Kada mkubwa sana.
Chama cha Mapinduzi hatukuwahi kuwa na idara ya propaganda.
Ipo.
Kwa hiyo kipindi hicho ina maana Chama cha Mapinduzi walikuwa na adaa hata wanachama wake.
Kazi yake nini issue na anauliza?
Ndio muulize kama mjui.
Mimi nakuuliza wewe, mimi najua ni kuhadaa watu.
Ndio hujui siasa, ndio wajuzi wa siasa.
Sasa kaka ni hivi,
Njooni tuwapeleke shule.
Mfahamishe ya propaganda.
kaka Chazi ni hivi.
Njooni tuwapeleke shule mjue kutofautisha maana propaganda na kusifia.
Naomba nijenge hoja yangu hii ya msingi sana. Mimi nikisimama hapa. Kuna chama changu Chadema kusema ndio Chadema. Kama kijana ambaye natoka kwenye wings ya Bavicha, baadhi ya vijana ambao tumekuwa tukilelewa katika misingi ya ukweli na uwazi. Ninaposikia neno kama hili, hata tunapozungumza masuala ya msingi sana, na amesema wakati mwingine sio kweli, ni propaganda. Sasa propaganda tafsiri yake ni kwamba ni kuwahadaa wananchi. Mimi siwezi kukaa tunajadili masuala ya kuhadaa wananchi.
Sio tafsiri halisi, sio tafsiri ya propaganda.
Sasa tuje kwenye swali. Mimi niliwahi kusema hivi. Niliwahi kusema hivi kwa hoja hiyo hiyo, kama kila kinachofanywa kizuri anatakiwa sifa hiyo apewe rais wa nchi hii, si ndio? Kibaya apewe nani? Ni hivi, kwenye akaunti yangu ya
Kibao apewe upinzani.
TikTok, niliwahi kuposti kitu kimoja nikasema, Mheshimiwa Rais, una kila sababu ya kupokea maua hayo ambao wamekuwa wakikumwagia CCM, kwa sababu kuna waziri ulimteua wewe kafanya jambo zuri kwenye sekta fulani, hayo maua wanaletewa wewe, kodi zinakusanywa Mpwapwa kule, zinakusanywa Kigoma kule, zinakwenda kujenga hospitali ya Mbagala. Walipa kodi sio yeye rais, ila hospitali ikijengwa Mbagala sifa anapewa rais. Lakini wateule wake wakifanya mambo ya hovyo, tunaposema rais unahusika, wanakataa. Sisi tunataka kusema hivi, hii mijadala ni yenye tija zaidi. Tunapokuja hapa watu wanataka kupata suluhu ya changamoto zao. Hatukuja hapa kupeana elimu ya propaganda kwa ajili ya kuwahadaa wananchi na kuwafanya wajinga. Watu ambao wanasumbuka na maji, unawaambia kuna hospitali zimejengwa nyingi, watu hata mpira, gloves za kuvaa wanatakiwa kununua. Leo ukiwa na mkeo mjamzito na wewe unapata ujauzito wa kichwa. Hali ni mbaya hospitalini kwetu. Kila kitu tough plan. Tunapozungumza hospitali kaka, sio ukuta wa block na uzuri wa rangi na bati ya msauzi. Tunazungumzia huduma bora kwa maslahi ya wananchi. Hali ni mbaya sana. Hawa watu wa propaganda hawa ambao wamethibitisha hapa wewe ni watu wa propaganda. Hatakuja hapa aseme hospitali zimejengwa ziko vizuri, hata kama ni uongo na hovyo.
Hebu muulize Tanzania hii, East Africa pengine na Afrika ya Kati. Nchi ambayo sasa hivi kama hicho alichosema swala la afya. Tuna mpaka nani ya utalii wa mambo ya afya. Tanzania ndio nchi ambayo inaongoza kwenye idara hiyo.
Ndio propaganda hiyo unaianza hapa.
Sio propaganda, ni ukweli.
Sasa tuambie, amesema kuna wakati mwingine huwezi kujua kwamba hii ni propaganda
Yaani
Au siasa.
au siasa.
Hapo ndo umemchanganya huyu.
Sasa wewe unawachanganya wananchi wanaokusikiliza.
na kwa sababu tunazungumza siasa na kwa sababu pia sio wajuzi wa siasa, uwezo wao kwenye hilo ni dogo sana.
Ni hivi, mama zangu,
Yaani wapinzani hawana uwezo wa siasa.
Uwezo wao wa kung'amua mambo, hasa mambo muhimu ya kisiasa, ni mdogo sana.
sikilize, mama zangu, baba zangu, unasikia?
Ngoja tupende. Kwa nini unasema hivi?
Nasema hivyo kwa sababu gani? Hata mambo ambayo yanaonekana ambayo yamefanywa na serikali ya CCM, wao wanashindwa hata kutofautisha. Hivi swala la hospitali kwenye swala la afya kweli ni swala laweza kusema kama ni propaganda? Vitu ambavyo Tanzania imefika hatua kuwa nchi ya kitalii kwenye idara ya matibabu.
Hakuna mipira kule, tunalipa kodi gloves.
Leo hii unaweza kusema kwamba hilo pia ni propaganda. Ndio maana nimekwambia ni kwa sababu elimu hii ni kama nani ya giza kwao.
Kaka Chazi, rais wa nchi hii ana uwezo wa kununua goli la Simba na Yanga milioni 5. Mkeo akitaka kujifungua gloves za shilingi 1000 anatakiwa kununua aondoke nazo.
Labda hilo akujibu.
Uzi wa kufunga kitovu.
Hebu niulize hilo swali.
Yaani mtoto akizaliwa uzi wa kufunga kitovu wanatakiwa ununue uende nao mpaka karatasi ya mama kujifungulia.
Mimi ndo mwenzako sasa hivi.
Unaondoka kuja.
Hebu niulize, mimi ndo mwenzako, Hebu niulize.
Hii hoja unaionaje?
Sasa hii ni hatari.
Unapozungumzia goli la mama, unapozungumzia goli la mama, na nikimwangalia mzuri ni mwanamchezo.
Hii ni hatari.
Rais anachofanya pale, Mheshimiwa Rais, ni kumotivate swala la michezo. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumzia mchezo.
Ila kwenye afya hakuna haja ya kumotivate. Kufeni tu, huko kwenye afya kufeni tu.
Ngoja, umehusisha swala la goli la mama na mambo ya afya, si ndio?
Yaani huko kwenye afya yenyewe kufeni. Huko kwenye afya
Ngoja kujibu.
Mimi nataka nikutoe hapo. Swala la Mheshimiwa Rais kuja na idea la goli la mama ni namna yake ya kutaka kuinua mchezo. Ushafahamu, kwa sababu kajitofautisha na hata na awamu zingine, namna gani anajihusisha kwenye swala la mchezo. Kwa swala la goli la mama haina uhusiano kabisa na mambo mengine ya maendeleo, kusema kwamba swala la afya, swala la nini, kwamba goli la mama ambao ni kwenye nani ya kimataifa ambayo inatokea mara chache, kwamba inaweza kazuia swala la afya au hospitali kutojengwa nchi.
na afya. Nyie kwenye afya kufeni, kwa sababu kwenye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam,
Huu ni uzushi na Watanzania, ngoja nikwambie, na Watanzania, kwa sababu mnakosa hoja na kwa sababu mnadandia dandia vitu. Unaona sasa hivi unakuja kusema kwamba goli la mama inakwamisha swala la ujenzi wa hospitali, ambao goli la mama kama una takwimu ya goli la mama ngoja, sio kama mnasahau kwamba hata ni kiasi gani ambao
mpaka na sawa anachokiongea. Ujenzi nimezungumzia wapi mimi? Ujenzi mimi nimezungumzia.
Imetumika.
Mimi ujenzi nimezungumzia wapi?
imetumika na inaweza akaathiri kiasi gani swala la afya. Huu ni uzushi.
Anyway, acha nimuelewe tu. Acha nimuelewe.
Huu ni uzushi. Kwa hiyo usiongee vitu ili Watanzania wawaonee huruma.
Asante, asante. Sasa
Siasa ya siku hizi ambao wapinzani tatizo lao moja, ninyi wapinzani mnataka huruma kwa wananchi, sawa? Huruma ambao wananchi wa Tanzania wana akili, wanapima hoja na vitu ambavyo vinafanywa.
Kaka Chazi, wananchi anao address huyu.
Kwa hiyo wananchi hawezi kuwaonea huruma kwa kulialia.
Wananchi anao address huyu ni kwamba leo wananchi,
Unasikia? Wananchi hawezi kuona huruma kwa
Ngoja mpe
leo wananchi wa nchi hii,
kulialia.
msikilize.
Hawezi.
leo wananchi anao address yeye wanajua rais ananunua goli shilingi milioni 5.
Yes. Wanajua.
Wananchi hao leo wamekosa huduma hospitalini kwa kutoa 150,000, na sio mtu mmoja, 150,000 wamekosa.
Wapi? Wapi? Taja.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam juzi kuna picha mjongeo ilikuwa inatembea, anatoa majibu ya hovyo kwa mama ambaye ameshindwa kuhudumiwa hospitalini kwa kukosa shilingi 200,000. Anampigia simu mkuu wa mkoa, anamwambia nenda kwa mume wako akupasue.
No.
Mama anunua goli shilingi milioni 5. Mama. Kwa hiyo ni kwamba kwenye michezo acha tumotivate nyie hospitalini, kule hospitalini nyie kufeni. Ndio tafsiri yake. Sasa katika hoja hiyo ni kwamba hao wananchi anasema kwamba sisi tunadandia au tunatafuta huruma, wanajua kwamba hali ni mbaya. Wanajua kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi kila kiingia madarakani wanatengeneza mazingira kuhakikisha wanabaki kuwepo madarakani kwa kutumia nguvu ya dola na sio kuuza sera na kuweka uwanja mzuri wa kisiasa katika nchi yetu.
Dakika moja moja.
Hebu ngoja nimpe shule
Sekunde chache sana.
Na
Muda umeisha.
sekunde chache.
huyu ni dokta amesema, ni dokta kwa elimu.
Na kwa sababu
Ni dokta.
Dokta hii
wananchi hawa ndio wanaiweka serikali ya mapinduzi madarakani, ndio wananchi hawa wataendelea kuiweka serikali
waliiweka lini? Kwa kuua watu. Kila chaguzi watu wanakufa kwa kupigwa risasi.
na hizo allegation ambazo wanazisema na ni kwa sababu ndio tabia zani wananchi wanaona, na ndio maana miaka yote kwa sababu ya tabia zenu za kutaka huruma hamtokaa mpate kile ambacho mnakitegemea.
Watu hawakufa, unakataa. Watu hawakufa. Watu hawakufa. Watu wanakufa kila mahala. Na mimi nimaliza dakika yangu moja.
Kwa hiyo
Dakika yangu moja ya mwisho.
Ni sekunde kwa sababu muda umeisha kabisa.
Dakika yangu moja ya mwisho. Sasa huyu asinimezee muda wangu.
mimi nadhani kwa sababu tunaelekea kwenye
Asinimezee muda wangu sasa huyu.
uchaguzi, wananchi, kwa sababu unapima mambo ambayo yamefanywa na Chama cha Mapinduzi.
Muda umeisha, muda umeisha.
Sasa ya kwake sasa.
Dokta, muda umeisha.
Asante sana.
Ni sekunde 30. Muda umeisha.
Asante. Naomba nitumie vizuri kabisa sekunde 30 hizo. Ni kwamba wananchi wamechoka wa nchi hii kufanya chaguzi za hovyo na za maigizo, kwa sababu CCM wameichoka kabisa. Na ndio maana Chadema leo tuna no reform, no election.
No election.
Kama hakuna mabadiliko ya reforms, tutailazimisha serikali uchaguzi huu usifanyike. Muda wako ushaisha, muda wako dokta. Na kama udokta ndio huu, udokta kama ndio huu, bwana baki wamempwa.
Mpe uko tayari kumpa?
Reform gani wakati ninyi mnakimbia kila siku mko Ulaya?
Asante sana, asante sana. Yaani huu dokta huu,
Saa ngapi mnafanya
Basi weka tu hapa, kaa tu hapa,
bwana tubakie kwa
saa ngapi mtafanya reform?
kaa tu hapa. Sasa bahati nzuri kumbe hata nyinyi mnashikana mikono kabisa. Nyinyi ni watu kabisa kabisa. Jamani, nawashukuru sana kushiriki ngenga za siasa.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Chazi.
Jamani, hayo yalikuwa ni maoni yao na sio mtazamo wa hiki kipindi. Mimi ni Samson Charles, mpaka wakati mwingine tena.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Ni Samson Charles na wanangenga wenzake kwenye ngenga za siasa.